Sisi mchezo wa leo kwanza, kwa majina kwanza naitwa Saidi Msesemya Kapela. Sisi mchezo wa leo kama unavyotuona sisi hatuna cha kupoteza. Yaani sisi tunasema do or die. Leo najua tukishinda mechi ya leo, najua mechi inayokuja hata tukija kutembea tu. Yaani tunapokuja kwa Mkapa hapa, tunakuja kutembea tu. Najua mechi ya leo Madagascar atoki kuanzia goli 2 safi bila wasiwasi kabisa.
Mchezo uliopita uliangalia, lakini pressure ilivyokuwa.
Mchezo uliopita ndio kwa pressure tuliokuwa nao wa Tanzania sawa. Kwa sababu mpira ni mchezo wa miguu. Unasema tutashinda tu, yani jipe moyo mpaka mpira ni dakika 90. Usiingie uwanjani ya kusema eti naenda kushinda tu. Hapana. Mpira mchezo wa dakika 90. Kwa hiyo sisi tulijipa imani kwa mpira huu mchezo tutashinda tu.
Mchezo wa kwanza ulivyotazama dhidi ya Burkina Faso bao 2-0, mchezo wa pili bao 1-0, na mchezo hii leo. Ukiangalia tathmini kwa ujumla kwa upande wako kama shabiki unaitazamaje?
Yaani kwa ujumla mchezo uliopita, najua mchezo uliopita na mchezo wa leo ni nini process zingine tofauti tofauti na uliopita. Ya leo tunaingia na mbinu nyingine kabisa tofauti na mwanzo, kwa sababu najua mechi ya kwanza tulikuwa tunavutia maji marefu tu, na ndio maana ilivyofika muda wa kusema kuwa sasa natakiwa tumalize mchezo, tulimaliza kabisa kwa goli 1, mchezo ukawa umeisha.
Na ukitazamia kwa upande wa performance iliyoonyeshwa na wachezaji, unaamini kwamba hii leo tunaweza tukapata magoli mengi zaidi tofauti na michezo iliyopita? Mechi ya kwanza ilikuwa goli 2, mechi ya pili goli 1, lakini ilikuwa kwa changamoto kubwa ya ushindani kutokana na wale wapinzani ambao walikutana na timu ya taifa Tanzania.
Labda nikutoe wasiwasi. Yaani leo anza kuhesabu kuanzia goli 3. Goli 3.
Goli 3 tunaanzia leo.
Kuanzia goli 3 kwenda mbele.
Yaani tuanzie kuhesabu goli 3 kwenda mbele.
Yaani hilo kwanza usiwe na wasiwasi. Kwa sababu ninavyoiamini timu yangu, tulipofika kwenye mazoezi jana, wachezaji wapo vizuri, hawana tatizo lolote na wametuahidi kuanzia goli 3 kwenda mbele, na sisi tulivyojiandaa kwa nje huko kuanzia goli 3 kwenda mbele.
Unahisi nafasi ya Kagoma kwa hii leo inaweza ikazibwa kama vile inavyotakiwa?
Na hisi hata yule atakayeziba leo nafasi ya Kagoma ataitendea haki kama anavyoitendea Kagoma. Kwa hilo usiwe na wasiwasi kabisa. Na ndio maana tukachagua wachezaji 25. Na maana unapokosekana wewe atacheza mwenzio. Anapokosekana huyo atalikava mwingine. Kwa hiyo labda nikutoe wasiwasi, hilo halina shida kabisa.
Utabiri wako ni nani anaweza akatupia labda kwa hizo ulizosema kuanzia goli 3?
Utabiri wangu hata Mzinza anaweza akaanza kutupia goli pale, unaona. Ila nikutoe wasiwasi. Magoli ya leo anaanza kufungwa na viungo wa katikati.
Viungo wakati leo ndo wanaanza kazi.
Yaani viungo wa katikati ndio wanaanza kazi.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.